Mpendwa mtazamaji wa Sober House TV, mbele yangu niko na wadada wawili warembo kabisa. Nimewatembelea hapa kutaka kufahamu kuhusiana na maisha yao. Hawa madada ni marafiki wakubwa. Nimeambiwa yani utakapomkuta mmoja basi na mwingine unamkuta hapo hapo. Kwa hiyo lengo la kufika hapa ni kutaka kufahamu mawili matatu kutoka kwao, maisha ambayo wanaishi, wana ujumbe gani kwa watoto wa kike ambao wanatazama Sober TV, lakini pia wana ujumbe gani kwa vijana. Twende break fupi, alafu tukirudi tutapata kusikia mengi kutoka kwao. Wewe ni Salma, wewe ni Elizabeth. Nimeambiwa nyinyi ni waraibu, mnatumia dawa za kulevya. Ni kweli?
Kweli.
Mnatumia dawa za kulevya aina gani?
Natumia unga, bangi, pombe,
Wewe na shoga yako anatumia hivyo hivyo?
Ndio.
Huwa mnatumia kwa pamoja?
ndiyo tunatumia pamoja.
Sasa nyinyi ni warembo, wasichana wazuri. Kwa nini mnajiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya? Sababu ni nini ambayo imechangia nyinyi kuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya?
Sababu ni kishawishi, namkuta mwanamume naongea naye na yeye anatumia, anakwambia siku ya kwanza, bwana vuta hii, uangalie ladha yake. Ukivuta kweli unaona ladha ni nzuri, basi unaendelea. Yaani ni kishawishi tu.
Unakumbuka ni mwaka gani wewe ulianza kutumia?
Nakumbuka mwaka 2008.
Ilikuwa mwaka gani? Mwaka 2008. Na wewe ndugu yangu Elizabeth?
Na mimi ndo mwaka huu tumeanza kutumia wote. Tatizo linatokea ni vishawishi, mwanaume utakuwa naye anavuta, ukinywa kama ni hivyo vinywaji kama pombe, nabidi na wewe anakupa bangi unavuta, unga unavuta. Sasa kwa hiyo tumeshazoea,
Hivi hebu fikiria maisha bila dawa za kulevya unahisi yatakuwaje? Unaweza kuishi bila dawa za kulevya?
inashindikana, maana kitu ambacho umeshakizoea
Inashindikana. Kwa hiyo unahisi huwezi kuishi bila dawa za kulevya.
yaani inashindikana mama, nakuwa ni vigumu, labda tupate msaada wa kuweza kuacha.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa Moshi.
Na wewe?
Mwenyeji wa Morogoro.
Mwenyeji wa Morogoro, Mruguru. Watani zangu wa Waruguru. Kumbe ndo maana mfupi ndugu yangu, sababu Waruguru Mara ya mwisho lini umeenda Morogoro?
2005.
Hauna wazazi? Mbona muda mrefu sana?
Niliobakiwa nao wapo, ila baba mama amefariki. Alobaki huko ni bibi tu na kaka na kishangazi basi.
Kwa hiyo huna mawasiliano nao toka 2005.
Sina mawasiliano nao.
Hujui wapo, hawapo.
Sijui.
Haujisikii kuumia?
Najisikia kuumia sasa, nauli nakuwa sina. Napata tu hela ya kula. Kulala kwenyewe nalala kwenye banda humo la pombe. Muda mwingine nikizidiwa sana ndio hivyo. Nalala humo. Muda mwingine najua mwenyewe naenda natoka naenda huko mtaani. Kiona sehemu nimeshashindwa hapa kufika mtaa wote ule, hapo kunaegesha nje. Maisha yangu ndo yanaenda hivyo.
Hapa mjini unafanya biashara gani ambayo inakuwezesha kula, kuvaa, kununua hayo madawa, kununua pombe?
Biashara ninayofanya mimi kuokota chupa na mwili basi.
Unaokota chupa kiasi gani ili zikuwezeshe kuishi kwa siku?
Naokota chupa nyingi na naamka kutoka saa 11 nikiuza uza naweza nikapata shilingi 3,000 4,000, nikanunua zangu kete yangu moja 2,000. Toka hapo nanunua hata sigara, namuomba mtu wangu ananisokotea navuta.
Siku je, ukiwa hauna, unaumwa, hauwezi kwenda kuokota chupa, unapata wapi hela?
Mtu wangu yeye ananiletea, nakuwa anatoka kwa sababu yeye anafanya kazi kwenye kupiga madebe mtaani. Kwa hiyo akirudi anarudi na kete moja ananiletea navuta.
Kwa hiyo mtu wako naye anatumia.
Na yeye anatumia.
Sasa mtu wako anakubali wewe unafanya biashara ya mwili?
Anakubali maisha magumu, muda mwingine sana anakuja analeta hata hela kidogo, shilingi 3,000 2,000, hapo hamjakula bado na hamjavuta na pombe hamjanywa, inabidi mkubaliane na hali.
Niwaulize, Huwa mkiwa mnafanya hii biashara ya mwili, huwa mnakumbuka kutumia kinga?
Kinga mwingine anaweza kusema hivi kupata 3,000 hataki hata kuvaa hiyo kinga. Mwingine anaweza kukuambia hata 1,000 unakuta hujala kitu. Inabidi fanye hivyo.
Kwa mtu anakwambia leo na shilingi 3,000 sitaki kutumia kinga. Kwa hiyo inabidi ukubali.
Sasa utafanyaje huku na njaa?
Ukimwambia bwana inabidi nikulinde na wewe ujilinde, tutumie kinga.
Anasema kwamba hapana, kama hutaki basi na kuacha unashindwa. Huku njaa inakuuma. Inabidi ukubali.
Kwa hiyo inabidi ukubali hiyo shilingi 3,000. Na hao wateja wanakuwa ni wapi? Ni hao ambao walevi wenzenu ambao mnatumia nao au ni watu tu wanafunga safari kuja?
Kuna walevi tunaotumia nao, wa unga, wa pombe, wa bangi, na kuna wengine wanakuja wabeba watu wazima wastaarabu, pombe wao hawatumii, lakini wakishakukuta umeshaanza kulewalewa na kuwachukulia pombe nusu moja, unakunywa, toka hapo anakuambia mimi nina shilingi 3,000 au shilingi 4,000, nataka twende bila kinga yoyote. Na ukiangalia huna hela, hela uliokuwa nayo ishaisha na bado una rosto zako, inabidi uende.
Hamuogopi kuhusu ukimwi?
Sasa tutaogopa kwa sababu tunaweza tukaogopa, lakini sasa hatuwezi tukaogopa kwa sababu njaa imetukinga. Njaa imetuzidi.
Poleni sana. Hamfikirii kufanya shughuli nyingine tofauti na hiyo? Hamjawahi kutamani yani kwamba natamani na mimi labda niuze machungwa, niuze ndizi, niuze nini? Hamfikirii kufanya hivyo?
Nafikiria mimi ningetaka nipate nani biashara kuuza genge.
Biashara ya kuuza genge. Lakini sasa huwezi kufanya biashara wakati unatumia vilevi, si mpaka uache vilevi.
Ndio.
Mara ya mwisho kwenda Moshi ilikuwa lini?
Mwaka jana mwezi wa 4.
Mwaka jana mwezi wa 4. Ulijichanga changa ukarudi nyumbani. Sasa kwa nini urudi tena hapa Dar es Salaam wakati unajua hapa Dar maisha ni magumu sana?
Si ndio hivyo, ukiangalia vijijini napo hali ni ngumu. Nenda umepata kibarua nimelima, baadaye nikapata nauli ya kuja mjini.
Una watoto?
Na watoto wawili wako kwa mamangu Moshi.
Wako wapi? Uko kwa mama. Huwa unatuma matumizi kule Moshi?
Nikiwa nacho kidogo natuma, kama sina ndio hivyo.
Na wewe ndugu yangu una watoto Salma?
Mimi nilibahatika mmoja bahati mbaya.
Ukiwa hapa hapa?
Hapa hapa Dar es Salaam.
Mwaka gani?
Mwaka 2006.
Hujatamani tena kuona mtoto mwingine?
Mungu bado hajanijalia.
Mungu hajakujalia, inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia. Watoto wako wana umri gani Elizabeth?
Wa kwanza nimemzaa mwaka 2000. Ana miaka 21 mpaka sasa hivi.
Wa kike.
Wa kiume anaitwa Daniel. Wa pili wa kike nimemzaa 2015.
Umewazalia hapa hapa?
Awali niliwazalia huko kwa, niliwazalia Arusha.
Ulikuwa umeolewa?
Niliolewa na Mwarusha, sasa tukawa tumetengana. Baada ya kuoa mwanamke mwingine nikaa siwezi.
Lakini anahudumia watoto wake.
Anapeleka matumizi kama kawaida. Mama ana muda mwingine anapotea kabisa hata asionekane.
Mimi kwa kweli
Lakini mamangu anahangaikia wajukuu zake.
miaka 21 amekuwa mkubwa huyo, na huyo mwingine miaka 7 nafikiri 6 7.
Ndio.
Huyo mdogo anasoma lakini.
Anasoma.
Mimi kwa kweli niseme nimesikitika na nimeumia, lakini pia nimeguswa sana na maisha mnaoishi. Nyie ni wasichana wazuri sana, warembo sana. Mnajifahamu lakini kama nyie ni warembo sana. Watu wao wanawaambia nyie ni warembo.
Kuna wanaotupenda wanatuambia wewe mrembo, lakini kuna hao wengine wanasema wewe mwanamke gani, toka hapa. Basi
Wanakuambia toka hapa, una urembo gani wewe? Amkai mkatamani kuishi kama wamama wengine, yani kuwa mke wa mtu, kuanzisha familia, kuwa amfikirie maisha.
kama mimi nafikiria sana kwa sababu huyu mtoto niliozaaga nilikuwa na mume wangu kabisa tunaishi. Alivyofariki mwanamume akaanza milolongo mingine, nikaona ngoja tu nitoroke mwenyewe niondoke. Ikabidi niondoke ndo nikaja huku ofisi.
Ukipata mume, labda mume amekuona kwenye Sober House TV, utakubali kuolewa? Uko utakubali kuacha mambo yote, kuacha kuvuta, kuacha kulewa, kuacha kufanya hiyo biashara unaoifanya, uamue kutulia kuwa mke wa mtu?
Nakubali kwa sababu maisha magumu.
Kwa hiyo utakubali kwa sababu ya maisha magumu.
Nakubali kwa sababu maisha magumu.
Maisha yakiwa marahisi unaondoka tena.
Siwezi kuondoka si mpaka chance cha ugomvi. Kama tukigombana akiniambia ondoka, nitaondoka.
Mimi naamini wachumba wameona. Kina Gamba hapo, kina nani nafikiri naamini wachumba wameona. Kwa hiyo unaweza ikawa ni riziki yenu. Wapo wanaume ambao wanaguswa. Anaona yule dada kateseka sana, hem twende tukapime. Uko tayari kupima ukimwi?
Mimi niko tayari.
Ulishai kupima?
Niliwahi kupima.
Mwaka gani ulipima?
Nilipima 2020.
Na bado unaendelea kufanya nani, kufanya ngono bila kinga, unaendelea?
Naendelea sasa.
Kwa nini tu usiwe na sauti? Kwa sababu bwana, bila kinga siwezi kukubali, sitaki kabisa. Kwa nini usiwe na hiyo sauti? Unaonaje ukiamua hivyo kwamba bila kinga wewe ukubali? Inawezekana?
Kuna mwingine namkaziaga, namwambia bila kinga bwana, siendi.
Sasa kwa nini usiwakazie wote?
Sasa muda mwingine wanakukuta kama wanawakazia, muda mwingine wananikuta nina hela kidogo. Hao wengine hao wananikuta sina hela. Ndio nimeamka hata shilingi 10 sina, njaa inaniuma, nina losto zangu. Nafikiri nitaacha kunani kwenda.
Na wewe nani Elizabeth, huwa unawakazia muda mwingine?
Nikiwa na hela nakazia. Kama sina ndio hivyo.
Ulishawahi kupima HIV?
Nilipima.
Mwaka gani?
Nilipima mwaka juzi.
Mwaka juzi. Okay. Kwa hiyo ukitokea mchumba kama tuje tukapime, uko tayari kuolewa?
Nipo tayari tunaenda kupima.
Uko tayari kuolewa?
Ndio.
Wewe uko, afu wote mna dimples, unajua nilikuwa sijawashtukia eh. Ndio maana mmependana wote, wote mna vidimples vyenu. Sasa jamani, mimi kiukweli kabisa nimeguswa. Kama nilivyowaambia nimeguswa na nimewaonea huruma. Lakini natamani kujua toka mmeanza hizi shughuli ambazo mnafanya, toka mmeanza kutumia vilevi, mmeshakutana na maswaibu mengi, si ndio? Mmeshakutana na mabalaa mengi. Wewe ni balaa gani ambalo unalikumbuka ambalo hutakaa ulisahau kwenye maisha yako?
Kuna siku nilikuwa nimetoka kuchukua zangu kete kule bondeni chini. Narudi sasa huku nyumbani, ilikuwa kwenye mida kama saa 2. Nikapata mbaba tu, ukimuona ni mtu wa maana, unajua huyu ana heshima zake. Akaniambia bwana, twende, naweza nikakupaka kiasi kadhaa chakula. Nikamwambia sawa.
Samahani, ongeza sauti kidogo.
Tukaenda. Tulivyoenda huko tumekaa, naondoka, ila yote kanipokonya na vibao nimekula. Kabidi niondoke tu na kete yangu ya unga. Hiyo siku ndo sisahau.
Na tayari alikuwa mmeshashiriki mambo yenu.
Tushashiriki tendo la ndoa na hela alinikabidhi ilikuwa shilingi 5,000. Akanipokonya na kibao kanipa.
Na kupiga kupiga. Alaaniwe huko aliko huyo baba kiukweli. Hakuwa mlevi wala hakuwa nini.
Alikuwa sio mlevi wala sio mteja wala sio mvuta bangi wala sio nini.
Akaamua kunyanyasa tu. Nasikitisha sana. Pole sana Salma. Na wewe Elizabeth, unakumbuka nini ambacho hutakaa kusahau?
Yalinikuta tu mimi kama hivi. Tumeenda guest na mwanaume, nimelala, kanipa 10,000. Ile nashtuka asubuhi na huku nimeshakula mambo yangu. Mtu hayupo, hela zote kachukua. Hakimya kunigusa wala kunishtua. Mimi naangalia niko mwenyewe chumbani.
Wakati mwenyewe ulikuwa umeshajua leo na 10,000 na maisha yangu leo yataenda vizuri.
Sema kafungua kachukua.
Na mlikuwa mmetumia kinga.
Ah, huyo hatukutumia kinga.
Ila jamani, kiukweli kaka zangu, wajomba zangu, baba zangu, mnachangia sana maisha ya wadada kuwa magumu. Yaani mna pamoja hawa wana makosa ya kuingia kwenye vilevi, ya kuingia kwenye hizo biashara, lakini na nyinyi pia mna makosa ya kuwanyanyasa. Sasa tutakuwa tunawapeleka wanawake wapi, wasichana, badala ya kuwashawishi, kuwashauri wawe vizuri, waachane na hivyo vitu, lakini Wababa nyie wanaume ndo mmekuwa chanzo cha kuzidi kuwakandamiza na kuzidi kuwatia msongo wa mawazo na kuwazidishia sasa hamu ya kufanya vile vitu. Lakini pia unakubalije kufanya hayo matendo na mwanamke bila kutumia kinga? Ina maana nyie sio hamuogopi HIV, hamuogopi magonjwa, au mmejiamua tu bwana, tumeamua kujitoa sadaka liwalo na liwe. Siongei hivi kama nawanyanyapaa watu, lakini nasema kwa sababu magonjwa yapo, tunaambiwa kila siku, tunaelimishwa kila siku. Kwa nini tunaendelea? Kwa sababu tu ya hela yako, umempa msichana 3,000, umempa 4,000, unampangia masharti kwamba bila kutumia, bila kama na kinga hapana, bila kinga. Kwa nini tu usimpe ukamuonea huruma kama dada yako ukampa tu bila hata kumfanya kitu chochote, bila kushiriki naye chochote? Tunaipeleka wapi jamii yetu? Kikweli mimi niko mtaani nakutana na vitu vingi sana ambavyo vinaniumiza moyo wangu. Yaani peke yangu siwezi, bila nyinyi wanajamii kuamua kushirikiana kwa pamoja, tukaweza kuikomboa jamii yetu, tukakomboa kizazi chetu. Kiukweli inaumiza. Mimi mwenyewe siwezi. Nafika mahala naumia sana kwa sababu story ninazokutana nazo ni zinaniumiza sana. Hebu ona dada wazuri kama hao. Vipi tunawasaidia? Wameshafanya makosa, wamefika hapa walipofika, lakini tunawasaidia vipi basi ili waweze kutoka hapa? Wewe Mwenyezi Mungu amekujalia una miradi mingi, una pesa, una uwezo wa kutoa pesa ukafanya anasa, ukatoa pesa ukafanya. Hebu guswa basi tuweze kuwasaidia hawa wadada. Ukihitaji mimi nikukutanishe nao, nitakukutanisha nao. Lakini pia mimi naweza nikawachukua nikaweka kwenye sober house. Lakini sober house pale wanahitaji kula, wanahitaji gharama mbalimbali. Kama una uwezo, hebu guswa uwasaidie hawa wadada waweze kuishi kwenye sober house kwa kuwachangia chochote ambacho Mwenyezi Mungu atakujalia. Lakini mimi pale kwenye sober house maisha yawe rahisi na niweze kuwasaidia. Ni moja ya sadaka kubadilisha maisha ya hawa wadada. Huyu ana watoto wawili, huyu bahati mbaya, lakini naye anatamani kuwa mama. Peke yangu siwezi, lakini tukishirikiana mimi na wewe tuna uwezo wa kuwasupport na wakasimama na maisha yao yakaendelea. Tusihesabu makosa ambayo wameyafanya. Tuangalie mimi na wewe tunaanza vipi kuwasaidia kuanzia sasa. Mimi naitwa Pili Misana. Kazi yangu ni moja tu, kukuletea elimu kuhusiana na madhara yatokanayo na matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia vipi tunaweza kujikinga na matumizi ya dawa za kulevya, lakini vipi tunaweza kujikinga na virusi vya ukimwi, vipi tunaweza kuishi maisha salama bila kutumia dawa za kulevya na bila kupata maambukizi ya HIV. Lakini pia vipi tunawasaidia ndugu zetu ambao tayari wana maambukizi ya HIV na wale ambao wanatumia dawa za kulevya, vipi tunawasaidia ili waweze kuacha, na wale ambao wana virusi vya ukimwi waweze kuanza dawa na waweze kutibiwa. Kazi hiyo mimi ndo naifanya, lakini na wewe mwanajamii unaweza ukanisaidia tu kwa vitu viwili vitatu, kunisupport, kuwasupport hawa ndugu zetu kwa chakula, mavazi, malazi, kwa kile ambacho unajaliwa. Nipigie simu, namba zangu ziko hapo, nipigie simu tuweze kuona vipi tunasaidiana. Mimi nimejitoa kufanya kazi hii, na wewe basi jitoe kwa nafasi yako ili tuweze kuwasaidia. Tunategemeana sisi kwa sisi. Hatuwezi kuhitaji msaada kutoka nje wakati hapa ndani kuna watu ambao wanao uwezo kabisa wa kusaidiana. Hebu jitoe. Jitoe kwa faida yako, jitoe kwa faida ya kizazi chako. Hawa watu tunaishi nao kwenye mitaa, tukiendelea kuacha kwenye mitaa hii, maana yake tunaendelea kuharibu wale ambao hawajatumia chochote na wale ambao hawajaanza kufanya vitu hivi. Kwa hiyo tujitahidi kuwaokoa ili kuwaepusha wengine ambao hawajaanza kutumia. Nikutakie siku njema, usisahau kusubscribe kama hujasubscribe channel yetu, lakini pia share ili na wengine waweze kupata elimu hii ambayo haipatikani popote zaidi ya Sober House TV. Lakini pia unaweza ukanipigia simu kama una maoni, ushauri wowote, lakini pia kama unahitaji labda msaada wa Sober House, unaweza ukanipigia simu kwa namba hizo. Ili basi mimi niko tayari kupokea simu wakati wowote, kasoro usiku tu ndio usipokee simu, lakini muda mwingine wowote niko tayari kupokea simu na kujibu maswali yoyote ambayo utaniuliza. Nyuma ya kamera niko na ndugu yangu Lutumba, Lutumba the Brand, mtu mkubwa, mtaalamu ambaye anajua kucheza na kamera. Lakini pia niko na mdogo wangu Gamba, ambaye yeye kazi yake kubwa ni kuzunguka huku na huku, kutafuta content. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo tunaona tunafanya pia inafanywa na mdogo wangu Gamba, ambaye yeye ndo anatuletea vitu hivi, na mimi basi nawafuata walengwa Na kuzungumza nao. Asanteni sana, tuendelee kushirikiana kuihamisha jamii yetu kutoka kwenye majanga haya na kwenda sehemu salama.